Mambo ya kimichezo. Coach MKALABOKO, kwema?
Kwema, alhamdulillah, mambo yanaenda poa.
Mambo yanaenda. Sasa kwenye ishu za usajili bwana, hatimaye Yanga wamekuja kutikisa jiji. Zimbwe Junior Shabalala tayari ametambulishwa Yanga.
Zimbwe ni gambuti kwenye matope Yanga, kwa maana ataongezea vitu tofauti, uzoefu, ubora wake, wakati mwingine wepesi katika gharama.
Ah.
Yule ni mchezaji ambaye ana kiwango cha daraja la Afrika, lakini akiwa anacheza ligi ya ndani.
Mm.
Sasa tunaposema gambuti kwenye matope, tunajua jukumu la gambuti kwenye matope lipo katika sura hiyo.
Mhm.
Ni moja ya mlinzi wa pembeni ambaye anaitengenezea sana timu yenye ubunifu, kwa maana kwa kasi yake, ufundi wake na uwezo wake wa kucheza kama timu.
Ah. Eh. Sawa. Mm. Mhm.
Uwezo wa kucheza kama timu tunasema ni good passer, positive good passer.
Sawa. Mm.
Mchezaji anaweza kupiga pasi, anatembea na timu ikiwa inatembea, anaweza kutumia spidi yake timu kama inakwenda kupata space, lakini pia amekuwa na ufundi hata kubeat defenders.
Sasa. Mm. Mm.
Tunaona magoli mengine akichangia, uwezo wake mzuri wa kufanya deep roaming.
Mm.
Deep roaming ni ule kiungo wa pembeni ama mlinzi wa pembeni ambaye anatoka eneo lake la touch lines anakuja ndani kuitafuta 18 yards. Zimbwe yuko katika sura hiyo, ndio maana kwa takwimu huko nyuma tumeona ashaikuwa mlinzi ambaye anafunga magoli mengi na kuyapika kwa maana kuassist.
Ah. Mm. Ndio. Mm.
Sasa ni gambuti kwenye matope.
Ah, mm.
Gambuti unalijua kwenye matope. Kama kuna baridi itakutia joto, lakini tope zenyewe nao zitakufuata, lakini pia utafanya kazi yako kwa wepesi na mtazama katika sura hiyo.
Mm.
Japo iko namna ambayo nadhani kwake inaweza ikawa tofauti kidogo kama ilivyokuwa Simba Sports Club, ni ule ushindani ambao Young Africans wanao kwenye timu yao.
Eh. Eh. Mm. Mm.
Unajua wao wametengeneza kikosi chenye mwelekeo wa mzani, wanasema squad dimension, wana wachezaji wengi kwenye nafasi, wanashindana kucheza.
Ah, ndio. Mm. Mm.
Sasa kwa ubora wa Zimbwe sina shaka, lakini pengine kwa hali hiyo pia inaweza ikawa kuna hiyo hali ya mabadilishano.
Una shaka. Mm.
Lakini pia hata msimu uliopita Simba tuliona Zimbwe alikuwa anabadilishana yule Valentino Nouma, japo alikuwa afiki quality ambayo Zimbwe anaiofa kwenye kikosi cha Simba.
Mm. Yeah.
Kwa hivyo kwa Young Africans wamepata mchezaji ambaye ni kama gambuti kwenye matope, itakwenda kurahisisha hiyo kazi.
Yeah. Ah.
Kama watahitaji baridi, basi pengine wao watakuwa sehemu ya joto, lakini kadhalika kama itakuwa inahitaji kuzuia matope kidogo, ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu, anakupa uzoefu, anakupa ubora.
Mm.
Sema tu unakuwa ni mchezaji ambaye unamtazamia hawezi kuwa anafanya mikataba mirefu sana, kwa sababu wachezaji wenye umri mkubwa katika mpira tunaangalia performance based.
Ah. Eh.
Kwa hivyo watu hawaangalii consistency. Consistency ni yule mchezaji kijana ambaye wengi wanamtazamia, pengine ukamtumia muda mrefu, ndicho ambacho nakitazama.
Eh. Mm. Ah, sasa ukiangalia Zimbwe ndio hivyo kaishaacha Simba na sasa hivi yupo Yanga. Pale unavyofikiri pale yule mrithi alioletwa pale Simba kuziba pengo la Zimbwe. Ni kweli pengo la Zimbwe Junior pale Simba linazibika? Eh.
Tusitabiri kwamba ashindwe, tutabiri aweze. Mimi nadhani muda mara nyingi umeua.
Eh.
Mtu alipewa nafasi ya Zimbwe atahukumiwa na muda.
Mm. Ah, ni muda.
Muda kama nafasi tukimwona anacheza katika usahihi, basi huwezi kusema pengo halijapata mtu, lakini muda ndio utahukumu, kwa sababu hatumuona akicheza na timu. Lakini wakati mwingine wachezaji wanapitia mambo adaptation. Anaweza kaja mchezaji hapo mwanzo akaanza tukamwona wa kawaida, lakini baadaye akawa sehemu ya kutegemewa. Ndio kwa mfano Simba waliwahi kumsajili bwana mmoja anaitwa Zana Coulibaly miaka nyuma kidogo.
Eh.
Zana Coulibaly alipoanza kila mtu alikuwa mzito mzito, lakini baadaye alikuwa ni cornerstone of the team, yani alikuwa sehemu ya mategemeo katika timu.
Mm.
Zana Coulibaly watakumbuka watu wa Simba. Kwa hivyo huyu mchezaji mpya ambaye kawa mbadala wa Zimbwe, muda ndio utamhukumu.
Mm. Mm. Ah, ni muda.
Mbadala wa Zimbwe Simba, muda ndio utamhukumu.
Mm. Mm. Mm.
Atakapopata nafasi ya kucheza tutasema, lakini sasa hivi tukisema eti atafanyaje kama Zimbwe hatujamuona, tutakuwa tunamkosea heshima, lakini pia tutawakosea heshima hata waliomleta.
Ndio muda. Eh. Mm.
Maana yake wanafanya performance metrics analysis nzuri ya performance ya mchezaji, pengine kuona yukoje.
Mm.
Kwa hivyo sisi tusubiri tuone, na nadhani hakuna usajili ambao kila timu inafanya haitaki kupata matunda chanya.
Mm. Mm. Mm.
Kila usajili unafanyika ni matunda chanya. Kwa hivyo ni haraka sana sisi kusema kwamba ataliziba vipi sasa, kacheza hakucheza, na pengine akacheza mechi moja mbili, ukasema huyu ndio mtu wao walikuwa wanamhitaji wa Simba Sports Club, na wao wana jicho la usajili safari wamepata utulivu.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Unajua moja ya maeneo ambayo Simba msimu huu usajili tofauti yao kubwa, sasa hivi wameamua kusajili uzoefu.
Eh. Usema wasajili uzoefu kwani?
Si usajili wa Simba ni uzoefu. Angalia idadi ya wachezaji wao wengi.
Acha bwana. Eh.
Ule mpango wao kwamba kikosi cha vijana wamegundua wale ni oso, kwa wanahitaji kuwasubiria sana.
Eh.
Simba usajili wao safari ni uzoefu.
Basi.
Leta wachezaji wengi wana uzoefu mkubwa. Japo mwingine anataka pia alikuwa apata nafasi timu fulani, lakini mchezaji kutoka kupata nafasi timu fulani haimaanishi sio bora.
Mm.
Inaweza kuwa apata nafasi kwa sababu ya ushindani kwenye hiyo timu hapo, lakini akaja timu nyingine akaonyesha ubora wake, na wakati mwingine mchezaji ni kama tupa ya kunolea kisu, kadri unavyonoa na yenyewe inakuwa kali.
Mm. Ndiyo. Mm. Ah.
Sasa mchezaji kama achezi, quality yake huwezi kuiona, lakini kama anakuja sehemu anapata nafasi ya kucheza, ubora pia unaonekana.
Mm.
Kwa hivyo tuyaone mambo katika sura hiyo. Mimi naamini kabisa huu usajili wao uzoefu umebadilika, na utaona Ndio kilikuwa kilio cha Fadlu Davids msimu uliopita kwamba anakosa wachezaji ambao wanasema big game players, big game players, wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa.
Eh. Ah. Oh, ndio. Ndio.
Ukisikia big game players, wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenda kucheza mechi za kimataifa, wakija loko na namna ambavyo timu inashiriki mashindano.
Mm. Mm.
Kwa hivyo naona usajili wao sio mbaya, kujikita kwenye uzoefu, na naheshimu sana sajili za uzoefu. Na wao safari hii kibaya ni kwamba Simba waangalie usajili wao kwa sababu ya ubora wa Yanga.
Ah. Ehe. Ah, ah, angalia kumbe.
Kwa kila mtu anaangalia Yanga wanaongeza nini Simba, kwa sababu ya huu unyonge waliokuwa nao mbele ya Yanga ndio wanafanya kikosi chao kisionekane bora.
Eh. Eh. Kumbe.
Unyonge wa Simba mbele ya Yanga, usajili wao unafanya usionekane bora.
Ehe. Kumbe.
Unyonge wao mbele ya Yanga Simba, usajili wao unaonekana sio bora.
Ehe.
Lakini ni mapema sana kusema usajili wa Simba si bora kwa kuhukumu tu namna walivyofungwa.
Ah. Mm. Si bora. Eh.
Kweli Young Africans wamebahatika kuwa na usajili za wachezaji ambao tunasema high profile player, wachezaji ambao wana majina majina kidogo, kila mtu anawajua.
Mm. Ndio.
Lakini Simba usajili wao watu wanahukumu kwa udhaifu wao mbele ya Yanga wa kufungwa mechi 5 mfululizo.
Eh. Mm.
Kwa hiyo inaonekana kama wanaendelea kujikabaroba wenyewe, lakini kiuhalisia mimi naamini hatuwezi kutathmini ubora wao kwa sababu tu walifungwa mara 5.
Mm.
Sasa hivi wanatengeneza timu mpya na sasa hivi nimeona ipo tofauti kidogo, wamekuwa na mseto wa wachezaji wazoefu na wale ambao wamekuwa wanakuja kwenye timu.
Yeah. Ehe. Mm. Sasa kwenye Zimbwe hiyo hiyo unavyofikiri kwa jinsi alivyokuwa, yani ubora wake ulivyokuwa ukionyeshwa pale Simba Sports Club kwa Yanga, je, tutarajie kuona ule ule?
Mchezaji kama mpira tu unadunda popote, ni vile unataka kuudundishaje, kama unaudundisha ama utaamua kuurusha.
Ah. Mm.
Nafasi tu ndio inaweza kama Zimbwe tukapata ubora wake. Hata Clatous nafasi tu.
Mm.
Unajua Young Africans yani wametengeneza kitu kimoja, status ambao wametengeneza mhandisi Engineer Hersi na wale wenzie wametengeneza timu ya kikaangoni.
Ehe.
Young Africans ni kikaangoni.
Mm.
Kikaangoni, unajua ukiwa na flying pain, kikaango.
Mm.
Young Africa ni kikaango.
Mm.
Yaani mnahukumiwa na mafuta tu yanavyomwagiwa chwa, mnakaanga kama chips, kwa sababu wachezaji pale kila mmoja ili acheze apambane, kwa sababu wametengeneza timu ambayo ina wachezaji wengi washindani kwenye nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Clatous Yanga sio ubora, ushindani ndio umemfanya tumuone wa kawaida.
Mm.
Jonas Mkude Young Africans ushindani tumemfanya muone wa kawaida. Zimbwe ushindani ndio atatuonyesha tofauti. Kwa hivyo mimi ninachokitazama kwake ni ushindani, kwa sababu inaona anacheza Shadrack Boka.
Mhm.
Unadhani Boka na Zimbwe wataweza kuachana mechi tatu kila mmoja acheze peke yake? Hiyo ndio kitu ambacho nakitazama kinaweza kuonyesha tofauti. Kwa hiyo namna walivyotengeneza kikosi Yanga, Yanga timu yao ni kikaango. Wametengeneza ni kikaango.
Yanga ni timu yao?
Yaani kama unakaanga chips, kikaango.
Mm. Ehe.
Maana yake ukiziweka zote unaziangalia naitaka ipi hapa, naitaka ile ipi haijaiva. Kwa nini? Kwa sababu ya ushindani ambao upo kwenye timu yao.
Mm.
Kwa hivyo haya ndio maeneo ambayo nayatazama kwa Simba kwamba kwenda kwake Young Africans ili acheze akapambane acheze. Lakini Simba ungemwacha Simba, nakubaliana kama msimamizi wa mirathi, atamaliza shughuli mwenyewe.
Mhm. Mhm. Ah ah. Ah ah.
Simba Zimbwe alikuwa kama msimamizi wa mirathi.
Ah, ni yeye mwenyewe.
Tushamkubali familia.
Eh.
Yeye tuamue. Aamue atuite tuuze mali ama aamue atuite aendelee kuzitunza.
Mm.
Lakini Young Africans haendi kama msimamizi wa mirathi nini.
Mm.
Anakwenda kama mpambanaji.
Mm.
Unaona sawa sawa, aende akapambane kwa sababu ya ile team quality na vile ambavyo watu walivyo, ndio kitu ambacho nikitazama kutoka.
Eh. Mm.
Lakini kwa kweli mchezaji mzuri.
Ni mchezaji mzuri.
Mzuri sana, ubora. Mchezaji mzuri.
Ah, ubora wake ni mkubwa.
Mkubwa, mzuri, mzuri.
Kwa hiyo tutegemee pale anaweza akawa kikosi cha kwanza kila siku.
Hapana, hapana ushindani pale sana.
Kuna ushindani. Pale atamweka benchi.
Hawezi kuwa yeye anacheza Shadrack Boka ujue upande mmoja.
Ndio.
Options, coaching options. Unajua wakati mwingine anaweza kata mchezaji mzuri, kocha sio option yake.
Ah.
Makocha ndio na option ya wachezaji. Kwa hiyo tumsubiri Folz Roman kama atamtumia nani, na kwa sababu Folz ni muumini wa 4-3-3, kwa lazima atakuwa anahitaji fullbacks ambaye ana flow kwenye line.
Mm. Mm. Mm.
Wanasema fullback ambaye ana flow kwenye line, wanasema patrol flanks, patrol fullbacks ambaye ana flow kwenye line, anakwenda aka track back vema, akaenda aka overlap vema, akaenda akajaribu kufanya underlap passes movements, akafanya vizuri, anakwenda kwenye sanduku, anatengeneza cutback cross, anavunja ndani ya mstari wa 18, zipigwe ndani, anafanya movement sahihi, anaitawala advance area, lile eneo la ziada.
Mm. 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 Mm.
Sasa inategemea nani katika Shadrack Boka atampa utundu huo, lakini nadhani wamelamba dume kwa sababu wote ni walinzi wazuri.
Ah, umeanza dume.
Wote walinzi wazuri.
Unavyofikiri sasa Shadrack Boko huyo hapa na Zimbwe. Kwa kweli unavyofikiri hapo kidogo mwenye uwezo ambaye hata akiingia pale kidogo nakuwa hamsha hamsha bana.
Wote wanatofautiana quality. Shadrack ana kasi zaidi, lakini Zimbwe ana ufundi na kasi ya wastani, ila unampata kwenye matukio mengi.
Ah, kwa tu. Ah.
Shadrack kadhalika good pass sana.
Mm.
Nini shida yake ni ile crossing capacity sio nzuri sana. Na wote hao kwenye crossing capacity sio, japo Zimbwe anapiga Cross, lakini sio na cross, sio lazima ni ground glasses, cross ni cross, hata cross za chini unaelewa, wakati mwingine ni cross zile za kunyanyua juu, inswing cross na vitu kama hivyo, lakini nadhani kila mmoja ana ubora wake.
Mm. Mm. Eh. Ah. Mm. Mm.
Kwa timu itakuwa inawatumia kama button.
Ah. Sawa sawa.
Zimbwe na Boka watatumika kama button za lift.
Kama bati. Ah. Wote wawili.
Zimbwe na Boka watatumika kama button za lift, unachagua tunaenda juu ama tunashuka chini.
Ah, shuka chini.
Unachagua kama sasa nataka kwenda juu kwa kasi, tia Boka Shadrack.
Eh.
Nataka nikae kati, tia Zimbwe Junior. Kwa hiyo squad selection kwa coach inakwenda kupatikana.
Mm. Unafikiri licha ya sajili hiyo na sajili zote wanazozifanya Yanga, unaiona wapi Yanga kwa sajili hizi?
Usajili mzuri unaweza kutengeneza timu nzuri, lakini timu nzuri haithaminiwi kwa usajili tu, inathaminiwa pindi inapocheza baada ya usajili.
Mm.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Usajili sana sio tatizo, tatizo ni timu itatengenezeka.
Sasa.
Kwa hiyo Young Africans tuwasubiri timu tunapoiona ina display.
Ehe. Ah, tusubiri.
Timu ikiwa na display ndio tutajua timu iko.
Oh.
Kwa sasa haraka haraka sio vema.
Sawa sawa. Mm.
Unaweza kusajili wachezaji wengi, mbona msimu uliopita walisajili vile vile, mbona CAF Champions League walipitia hasara.
Eh.
Kwa hivyo tutataka tuone mchango wao wachezaji wapya kwenye timu ikiwa na discipline inapoonekana.
Ndio.
Ni mapema kusema kwa sababu timu hatuione inapoonekana.
Eh. Mmoja ya mchezaji ambaye ametambulishwa juzi ni na Yanga ni Mohamed Doumbia. Kwako Mohamed Doumbia kuja Yanga pale, unamtazamia kwa jicho gani?
Mohamed Doumbia ni mashine ya zege.
Ah, ni zege.
Mashine ya zege ile.
Eh.
Ikisimama site wote mnaumia.
Ah ah.
Kwa maana ya moja ya mchezaji ambaye anasema watu wanajaribu kumfananisha tofauti. Mohamed Doumbia mchezaji mzuri sana, nguvu, akili, uweza kupiga pasi vizuri.
Mm.
Athari ni historia yake ndio inamhukumu. Bahati mbaya alikwenda kucheza Ulaya, lakini naelezwa alipata changamoto za kimkataba ndo karudi Young Africans.
Ndio.
Sasa kwa mujibu niliofuatilia na kuona quality ya mazoezi yao, moja ya mchezaji bora sana Mohamed Doumbia.
Mm.
Mohamed Doumbia mchezaji bora sana. No. No, Mohamed Doumbia.
Doumbia. Nafikiri amna pale anaweza akaiweka benchi yote.
Mna iko vizuri sana.
Sawa sawa. Lakini vile vile MKALABOKO kwenye sajili za Simba bwana, tumeiona bwana sajili ya Soa, na wakati Soa akiwa anaingizwa pale Simba kuna tukio fulani ambayo ameweza kulifanya pale na watu wengi wamekuwa wakilibeza sasa wana Yanga baada ya kuchana picha ile ambayo ikimuonesha kama ni Engineer Hersi, hata kama ameedit, lakini picha inaonyesha kwamba ni Engineer Hersi kwamba amemchana. Tukio lile kulifanya Soa kwako lipo vipi?
Soa anataka kurudisha imani Simba ambayo hawana kwake.
Ah.
Soa anarudisha imani kwa wana Simba ambayo hawana, kwa sababu hizi timu zetu zina itikadi, lakini bahati mbaya wachezaji hawa hawajafunzwa maadili.
Mm. Mm.
Wachezaji wetu hawajafunzwa kuishi professional. Ndio maana Ulaya unaweza kukuta ukiona logo ya club mtu hawezi kukanyaga, anaheshimu logo.
Mm. Hawezi. Eh.
Naelewa vizuri, anaheshimu logo, lakini si wachezaji hawajui kesho zao.
Mhm. Ah.
Kwa hiyo mara nyingi ni kujitambua, labda ya kuzungumza,
Mm.
labda ya kukubaliana na mambo. Jonathan
Mm.
alionyesha hisia, upendo dhidi ya Engineer Hersi, kitu ambacho kila mmoja alijua nini kile.
Ah. Sawa sawa.
Lakini kwa sasa unaporudi kwenye timu B ambao ni wapinzani wa jadi wa mwenzako, lazima uonyeshe imani.
Mm. Mhm.
Kwa sababu moja ya kitu ambacho watu wanalalamika na utani wetu wa jadi, oh, huyo akifungwa huyo msimu kasema katoka Yanga na nini, na yeye kutaka kurudisha imani ndo kaenda kuonyesha tukio ni tukio la kujaribu kuonyesha imani kwamba jamani, sasa hivi mimi niko huku, hivyo nitajaribu kufanya kila kitu, wala msijali, naona bwana kundo iko hivyo.
Ah. Ah. Mm. Mm.
Kwa hivyo ni tukio la kuonyesha imani kwa Jonathan.
Ina maana yeye amefanya vile mradi hata kitokea chochote kitu pale uwanjani asiweze kubeza sijui nini nini.
Bwana wewe tunajuana, utasikia kapewa hela huyo, kwa iko hivyo.
Anajuana.
Kajaribu kufanya hivyo.
Ah, kwa kafanya vile mradi tu kuweka imani fulani tu watu wamwamini.
Kuweka imani kwa mashabiki. Kwa muda yuko serious tunaweza kusema, kwa sababu tayari mpira, alisema Bill Shankly, kocha wa zamani wa Liverpool, mpira ni zaidi ya maisha na kifo.
Eh. Mm. Ah, sawa.
Kuna hisia zaidi ya maisha na kifo.
Kifo.
Football ina hisia zaidi ya maisha na kifo.
Mm.
Football ndio tunakaa hapa wote, wa Chadema na sisi wagombane, tukija kwenye mpira hapa wote timu moja wamesahau.
Mm. Mm.
Hiyo ndio football.
Mm.
Dini watu wanataka shida, lakini kwenye timu wanaungana wanasahau.
Mm.
Ndugu wakiungana kwenye timu wanasahau, na wakichanganya kwenye timu ikiwa inacheza wanasahau.
Mm.
Kwa nini? Football ina hisia zaidi ya maisha na kifo. Kwa hivyo wakati mwingine kuonyesha trust kwa mashabiki wale na vitu vinavyofanyika ni vema, so akafanya lile kurudisha imani, lakini ndicho ambacho nakiona.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Hivi hizi sajili za Simba kwa kuona unavyoziona ni kwamba Simba watakuwa wamelamba dume za kutosha pale.
Sitaki kutabiri matatizo wala sitaki kutabiri furaha.
Ah. Eh.
Nimesema usajili wa Simba utahukumiwa na muda, quality, experience ya wachezaji wise na vitu vyote ni pale ambapo msimu utakapoanza.
Na muda. Eh. Eh. Mm. Ah.
Ndio tutaanza kusema jamani, vipi.
Kwa sababu Young Africans tunajua wametoa wachezaji kadha tu.
Mm.
Kwa hiyo kuzungumza Yanga rekodi yake haitusumbui. Kwa kuzungumza Simba rekodi yake itatusumbua kwa sababu wako wachezaji ambao walikuwa kikosi cha kwanza wameondoka. Kwa hiyo hao wengine wanakuja kureplace zile nafasi na kwa hiyo ndio maana nikasema Simba hukumu yake ni muda.
Eh. Mm. Mm.
Wala uhitaji sasa hivi kuona wana watakuwa na timu nzuri, na hata utaki kusema na timu mbaya kwa sababu watahukumiwa na muda timu itakapoanza kucheza.
Mm.
Bahati nzuri Fadlu Davids ni one of the good tactician coach, coach mzuri pia, anabadilisha timu style ya kucheza, tumemwona yeye na vile anavyofundisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tusubiri.
Ndio. Hivi kwa kumalizia hivi kocha MKALABOKO, ili swala la ile Mpanzu, wanawake walimbeza sana kusema ile Mpanzu kwamba hawezi kurudi Simba, lakini jana tumeona kapostiwa na Simba wenyewe kwamba yupo pre-season kwenye IPL kajumuika.
Yupo Elie yupo, japo kulikuwa na heka heka ya mkataba wake kutaka kuondoka. Nishawahi kusema mimi mkataba wake ni mshale kwenye utosi, kwa sababu kulikuwa na heka heka, kulikuwa na possibility ya kutaka kuondoka, lakini Simba wadau wamesimama kubaki na Elie Mpanzu.
Ah. Eh.
Kwa hivyo ni moja ya usajili bora kubaki na Elie Mpanzu kwa Simba, japo alikuwa amebaki na mkataba mwaka mmoja, lakini kwa kuwa kulikuwa na kipengele cha kuweza kuuzwa na watu walikuwa wanavizia waondoke naye, sasa kumbakisha kama kwa makubaliano mengine, maana yake ni faida kwa Simba Sports Club.
Ah. Eh. Mm. Mm. Sio kwamba labda wameposti tu ili mradi wameposti huyo washushe watu zile moli za kusema ile Mpanzu aondoka sio.
Hapana, Mpanzu yupo Simba,
Ah, yupo Simba.
yupo Simba.
Washamalizana.
Na ndio mchezaji wa Simba. Mpanzu ni mchezaji wa Simba, hawezi kwenda mahala popote, hawezi kwenda mahala popote.
Mm. Hivi pengo lake hawezi kuzibwa na vyuma vilivyokuja pale.
Hapana, hapana, Mpanzu yupo, Mpanzu yupo, Mpanzu yupo.
Eh. Mm. Sasa kwenye MKALABOKO tumeongea sana, mimi nikushukuru basi.
Na mimi kushukuru pia.
Ah.
Kuongea mengi muona kata kwa vitu vingi.